Diamond mwaka huu 2024 naweza kusema ameufungua kama ambavyo aliufunga mwaka jana 2023 kwa kuwa na kolabo nyingi sana za wasanii ambao sio wa WCB, au sio? Tayari na ngoma yake mpya ambayo amefanya na Mr Blue akiwa na Jay Melody pia, ngoma inaitwa Mapozi, ndio bwana.
Mm.
Na nadhani pia ushaona ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi, ukitrend namba 1 kwenye platform ya YouTube na kwenye platform nyingine pia wanafanya vizuri. So leo tuko hapa kuzungumza kuhusiana na maisha yaliyobadilika kwa Diamond. Unajua ukiangalia miaka miwili nyuma au mitatu nyuma, Diamond alikuwa sio mtu wa kuruhusu kolabo na wasanii wa nje ya WCB, tena wa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Lakini hicho kitu kimebadilika sasa hivi, hakuna tena masuala ya kubaki kufanya kazi na wasanii wake wa ndani. Hata ku hang out pia unaona sasa hivi anajichanganya na wasanii wengine. So mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. Kama kawaida show hainaga jina hii, so ni stories za hapa na pale tu kutokana na kile ambacho tuna feel kukizungumzia kwenye industry ya muziki.
Mm.
Niaje kwanza?
Kama kawa.
Wiguchi eh?
Yeah. Wow, mwezi wa kwanza umekuwa uko race sana.
Matukio, nyimbo pia.
Matukio ni mengi, wasanii wanaachia ngoma kweli kweli yani.
Yeah.
Yani nadhani kwa asilimia kubwa nimegundua kitu kimoja. Wasanii wengi sana walikamia huu mwaka. Yaani mwanzoni mwa mwaka naamini kila mmoja alitamani kuachia kazi ili kufungua mwaka kinamna yake, na tunashuhudia kila siku ngoma zinatoka, mzee wangu.
Yeah.
Hatari.
Na sio tu ngoma, ngoma kali.
Ngoma kali.
Yeah.
Tegemea pengine huu mwaka utakuwa na matukio mengi sana ya kiburudani.
Yeah, of course. Of course, hicho ni kitu cha kutegemea kwa sababu kama tuko Januari hali iko hivi, imagine huko tunakoelekea kukoje.
Mm. Mm, mm.
So nafikiri itakuwa ni mwaka mzuri pia.
Unajua wakati juzi Mondi alivyopost kwamba anaachia ngoma Ijumaa, watu wakawa wanajiuliza ni ngoma gani, kwa sababu wiki mbili nyuma au wiki moja na nusu aliposti video iko studio na S2Kizzy, ile wanangu zombi amepiga tena kama piano fulani hivi, so tukahisi pengine Ijumaa ndio ataachia hiyo kazi ambayo pengine watu walitegemea itakuwa ni hiyo ya wanangu zombi amepiga tena, lakini imekuwa tofauti, ni collab yake na kina Jay.
Yeah. Yeah. Jay Melody pamoja na Mr Blue.
Mm.
Nimezungumza mwanzoni hapa, hiki ni kitu ambacho pengine usingetegemea kumwona Diamond anakifanya kwa miaka miwili nyuma. Na kulikuwa kuna malalamiko pia kwenye industry, wasanii wengi wanaona kama jamaa alikuwa amewekea ukuta wasanii wengine.
Yeah, sure. Mm.
Asilimia kubwa ya kolabo zake nyingi ni anawashirikisha ama kushirikishwa na wasanii wa kwenye lebo yake, akifanya labda ni msanii wa nje ya Tanzania.
Yeah.
So sasa hivi Diamond amebadilika sana. Ni mtu ambaye unaona kuna kolabo nyingi. Mwaka jana tu tayari ana enjoy na Jux, ana Commando na Jinako, ana ngoma gani nyingine?
Mm. Jinako, yeah. Enjoy Commando.
Lakini mbali na hapo pia ukiangalia hata matukio ya mwaka jana, jamaa amejichanganya sana na wasanii wengine kwenye matukio ya watu na nini, yametokea sana.
Mm. Sana. Na pia wakati wanafanya party ya Divoice alisema ana ngoma na Nenga.
Billnass. Yeah.
Wakarap kidogo pale ngoma yao pamoja. Kwa hiyo pia kuna ngoma ambayo yupo na Billnass haijatoka.
Na angeachia pengine ngoma na Chidi alotease kule Mwanza, mambo kama yasingeenda vibaya.
Ngoma na Chidi vile vile. Kwa hiyo utagundua na kolabo nyingi za wasanii.
Si kitu ambacho sio cha kawaida kwa Diamond Platnumz, kwa miaka mingi hatujamuona akifanya hivyo.
Mm. Yeah.
So kwa kuna maswali mengi. Kuna mtu mmoja nimekutana naye juzi akaniambia, hivi unafikiri mbona kama Diamond toka Salamu ameonekana kama yuko mbali, hayuko close kama ambavyo ilikuwa zamani. Unajua zamani Diamond na Salamu ilikuwa kila anapokanyaga Diamond utamwona Salamu amesafiri kwenye show, Salamu yupo.
Mm.
Lakini sasa hivi haijawa official kwamba Salamu kaacha kazi, mimi sifahamu. Lakini jamani kama akajitenga na mambo yake mengine na Diamond anapush mambo yake kimpango wake.
Atuone. Mm.
So jamaa akaniambia Salamu ni kama pengine alikuwa anaweka uzibe kwamba alikuwa ana block sana hizi collab za watu wengine, na sio yeye. Tunakumbuka kuna kipindi malalamiko pia wasanii wengine walikuwa wanasema kwamba Diamond ana shida, ila mwenye shida ni Salamu.
Mm.
Ni kama jamaa alikuwa anaangalia sana biashara yake, so hakuruhusu kabisa msanii wake kutumika na wasanii wengine, kwa sababu unajua tena kufanya collab ama ngoma na Diamond lazima tu ngoma itakuwa kubwa, lakini pia wewe pia unapata nafasi ya kuongeza kitu kwenye career yako, usio?
Mm. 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 Itakuwa kubwa ya.
So jamani kama aliziba hiyo kitu, which namuelewa pia. Kwenye interview zake nyingi amekuwa anasema yeye asindikize watu kwenye utajiri. Nakumbuka hata kisa cha yeye kufanya kazi na Diamond ilikuwa ni collab ya Diamond na Davido.
Mm. Mm. Yeah.
Yeye ndo alikuwa kama plug.
Diamond alikuwa anamtaka Davido, kwa hiyo ikabidi apitie kwa Sallam. Sallam akasema mimi sikufanyii bure, lazima unilipe ndio nikusababishie collab itokee. So Diamond alitoa hela kwa Sallam, Sallam ndo akamtafuta Davido, alivyokuja hapa Tanzania ndo ikafanyika ile Number 1 remix.
Yeah. Number one.
So baada ya pale Diamond akaona no, huyu mtu kwa nini mwache kama ana hizi connections na nini, si bora nifanye naye kazi. Sasa unaona kabisa toka mwanzo Sallam amekuwa na misimamo ya kibiashara. Yaani hakunaga free lunch kwenye ulimwengu wake. Ukitaka kufanya naye kazi basi lazima ukubali kwamba hutamtumia, wote mtatumiana kuingiza pesa. So nafikiri hii inaweza ikawa na make sense kwa sababu ya uongozi wake Sallam kipindi kile akiwa na Diamond karibu na nini. Wasanii wengi sana hawakupata hiyo nafasi ya kumshirikisha ama kushirikishwa na Diamond Platnumz. Nakumbuka Jinako alishakuja hapa, unakumbuka vizuri eh?
Muda mrefu sana.
Akawa anasema kwamba nina ngoma na Nasibu bwana, lakini ndio hivyo, ngoma haitoki miaka na miaka mpaka imekuja kutoka mwaka jana. Kwa hiyo unadhani ina make sense hiyo kwamba pengine Sallam labda alikuwa kwa namna moja anazizuia hizi mambo?
No, inawezekana kwa sababu unajua vitu vingi uongozi ndio unaendesha na kusimamia kwamba tutafanya hichi kitafuata hiki. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa maamuzi alikuwa anafanya kiongozi manager, bwana tuachie kolabo hii au tuachie kazi hii.
Yeah.
So tunaangalia wakati ambao Sallam hatumuone akifungamana na Diamond, ndio wakati ambao tunashuhudia kolabo nyingi za Mondi na wasanii wa ndani zikifanyika. Baadhi ya vitu ambavyo pengine ilikuwa tuvione wakati yupo na Sallam, muda huu tunaviona. Kwa hiyo lazima huyo mtu ambaye amekuuliza inawezekana Sallam alikuwa ni uzibe, alikuwa ana fact kabisa kwa sababu ya kile ambacho nakiona. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuona hizi collab zinafanyika, ila kwa sasa tunaziona zipo.
Yeah.
Na silaumu ama sioni kwamba pengine Sallam alikuwa anakosea kuzuia hizi collab zisifanyike au na vitu kama hivyo.
Biashara tu.
So kila kiongozi ana style yake ya kuongoza, ana njia yake ya biashara kwamba nataka msanii wangu afanye kazi kwa mfumo huu.
Style yake ya kuongoza.
Kolabo za wasanii wa ndani labda itokee mara moja sana. Tuliona kwenye A Boy from Tandale akimpa kolabo ya Nkila ngoma yao ile, lakini kwenye ile album kolabo nyingi zilikuwa za wasanii wa nje, Marion nani, umeona hapa ndani
Yeah. Na hata hiyo ngoma na Young Killer haikuwekewa uzito sana kama ambavyo zimewekewa ngoma nyingine.
kiivo yani, ilikuwa tu ni kama ni kumpa tu Young Killer nafasi ya kufanya kazi na Diamond kwa sababu alipenda uwezo wake, umeona, na kitu kama hicho. Kwa hiyo kutokea hapa ilikuwa ni ngumu, yani ilikuwa sio rahisi. Mondi unampataje? Yani ile kupata nafasi tu ya kuwa karibu studio mfanyikazi ilikuwa ni ngumu kwa sababu kila sehemu wako wote, na SK kwenye biashara yake ana utani.
Yeah.
Yani ilikuwa ni ngumu kweli kweli. So ina mantiki kusema kweli sasa hivi kwa sababu hapo pamoja imekuwa rahisi kwa yeye pia Diamond kufanya kazi na wasanii wa ndani, kitu ambacho wasanii sasa kwao imekuwa ni faraja, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanatamani kufanya kazi na Diamond, unaelewa eh? Kwa sababu kufanya kazi ngoma yako itaenda, hata kama ulikuwa pengine umeanza kusaulika unapata nafasi ya kuonekana.
Inakurudisha mjini.
Ne mfano mzuri si Dayo, ngoma yake huu mwaka alimfuata Rayvanny, bro, na kazi yangu nahisi itafanya vizuri, unaweza kufanya kitu hapo. Aliamini kwenye nguvu ya Rayvanny kwamba akifanya kolabo itampeleka, na kweli kuna watu ambao walikuwa mjui Dayo kupitia huu mwaka umeona kazi yake. So hata kwa hawa kina Jay Melody kina nani, sawa na ukubwa, lakini kuna ile nafasi ya kufanya kazi na Mondi inakusogeza sehemu. So uwepo wa kutokuwepo kwa Sallam sasa hivi karibu na Simba, inawezekana kweli ikawa imeruhusu haya yote kufanyika.
Imetoa mwanya. Nakumbuka ile trip tumeenda Kigoma eh? Wakati tunarudi kuna mtu nilikuwa naongea naye akasema unajua Diamond bana, mtu ambaye anapenda maisha ya umoja na nini, yani ile kwamba kuinteract na wasanii wengine, lakini shida ni kwamba uongozi hauruhusu hicho kitu, unaona.
Yeah. Ndio.
So akipataga hizo chance anazitumia vizuri. So unakumbuka tulishuhudia pia jamaa alirekodi ngoma mpaka na kina Mbalulu hiyo ngoma.
TID, chorus ya TID ile.
Chorus kipindi kile cha idea na ule msemo, ana ule msemo wake wa kwamba kama inakuja inakataa.
Kama inakuja nakataa.
So kwenye chorus kuna huo msemo umetumika kwamba kama inakuja inakataa.
Yeah. Yeah.
Tulishuhudia wakiwa wanarekodi na nini, wanaandika mashairi.
Na ngoma kali.
Ngoma kali of course, sijui iliishaga wapi ile. So ilikuwa ni Diamond, TID, Amber Lulu pia, Gigy Money, na Nani mwingine?
Balulu, Gigimani. Rayvanny pia alikuwepo.
Rayvanny pia, mpaka Mkubwa Fella akaweka.
Eh. Mkubwa Fella pia. Kuna wasanii wengi.
Yeah, watu wengi waliweka sauti mle. Kwa hiyo nikawa na imagine ile ngoma ingetoka ingekuwa fun sana.
Mm.
Hata kama isingekuwa ngoma kali, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa na vibes.
Yeah.
So ukiona jamaa ambavyo alikuwa anashirikiana na wasanii pale, anavyowapa ushirikiano, weka kitu na nini.
Mm. Mm.
Nafikiri mimi ilinipa picha kwamba jamaa ni mtu ambaye anapenda sana hivyo vitu, kushirikiana na watu wengine, kukutana na watu ambao wapo kwenye industry.
Mm.
Lakini labda sometimes mazingira ya uongozi yanamlazimisha kufuata vile ambavyo wanataka ili kulinda biashara yake, kwa sababu pia kama ulivyosema, unajua kila kiongozi anakuja na zama zake na nyakati zake.
Mm. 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 Mm.
Sallam yeye aliamini katika mambo hayo kwamba kama sio biashara hujamlipa Diamond usifanye naye kazi.
Mm.
Ni kitu kipo duniani kote, hata wasanii wa Marekani usidhani tunaweza kuwapata ukafanya nao kazi kirahisi, lazima kidogo mpunga utoke, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kwa Diamond yeye alikuwa analaumiwa kwa sababu wao ni wasanii wake wenzake wa nyumbani.
Mm.
Ndio maana unakuta hata kwenye mambo yake mengi wasanii walikuwa wanajitenga. Wanaomsupport ni wale labda washikaji zake ambao wako karibu naye.
Mm.
Asilimia kubwa ni wale wakuta wa Bongo Movie na nini, mastaa wa kike, wale ndio utakuta wanapush.
Mm. Yeah.
Lakini hao wasanii wengine wa muziki sio wengi sana ambao ulikuwa unaweza kuona zamani wakimsupport Diamond kama kuna jambo.
Ilikuwa ni ngumu. Mm.
Unakumbuka kipindi cha tuzo amekuwa nominated kwenye BET, ileta maneno mengi sana ambako kawa kuna zinaanzishwa campaign msupporteni na nini, watu wakasema mbona yeye kwenye mambo ya watu haonekani, mbona yeye huwa support na nini.
Yeah. Mm. Yeah. Ionekane.
So inawezekana sio kwamba yeye hapendi kuonekana, lakini pia uongozi ulikuwa unambana.
Mm. Uongozi, yeah.
So sasa hivi Sallam ni kama hayupo tena, amejitenga. Babu Tale ndio hivyo busy na mambo ya bunge, ingawa kuna muda anaonekana pia yuko na Diamond kwenye safari za hapa na pale.
Mm.
Lakini kama Diamond kuna huo uhuru sasa hivi unauona. Nilikuwa naangalia behind the scene ya Commando wakati wanarekodi ngoma.
Mm.
Studio alikuwepo Jinako, alikuwepo Mr Blue pia.
Yeah. Mm.
Hasa angalia ile vibe ambayo ilikuwa inaonekana studio.
Mm.
Ilikuwa ni kitu kigumu sana kuona zamani Diamond anarekodi ngoma, kuna wasanii ambao sio wa lebo yake wapo studio tena wanachangia mawazo kwenye ngoma.
Yeah. Mm.
Ni kitu kigumu sana, unaelewa vizuri.
Yeah, ni ngumu. Mm.
Lakini sasa hivi unaona hayo mabadiliko hapo makubwa sana, and it's really good kuona kwamba jamaa sasa hivi anashirikiana na wasanii wengine hapa nyumbani, kwa sababu inamfanya pia hata kama hatatoa ngoma atasikika pengine kwenye kazi ya msanii fulani, atasikika kwenye kazi ya msanii mwingine au vipi.
Mm.
Kwa hiyo na feel hiyo mabadiliko na nimeanza kuiona kama unavyosema, na jamaa ambaye alikuwa ame raise hii point, hii topic.
Mm.
Nafikiri baada ya Sallam sasa kukaa pembeni ama kuonekana kama yuko pembeni, tumeanza kuona Diamond yuko na hiyo freedom ya kufanya kazi na wasanii wengine.
Mm. Unadhani huu uhuru ambao upo, tunaona collab zinafanyika, ni salama kwenye biashara ya muziki wa Diamond? Pengine sawa, sasa hivi Sallam hayupo kwenye kumuongoza tufanye hiki, tufanye hiki, anafanya mwenyewe.
Yeah.
Ni salama kwenye biashara yake ya muziki?
Mimi sioni shida kabisa kiukweli, kwa sababu unajua ninachouelewa wale management yake wamemtengeneza Diamond kwa nguvu kubwa, haikuwa rahisi kufika pale.
Mm. Mm.
So wanaamini kwamba brand yake haiwezi tu kutumika kama kirahisi rahisi tu mtu akapewa free ride na nini, lazima kidogo na wewe utoe hela, kitu ambacho wasanii wengi wapo wasingeweza kuafford, kwa sababu ukitajua gharama za kufanya kazi na Diamond, nani anaweza kulipia hizo gharama?
Chris Rice. Mm. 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 Usingeweza. Mm.
Mtu hiyo hela pengine hajawahi kuishika kabisa maisha yake yote ya muziki, leo unakuja kumtajia labda milioni 100, anaipata wapi?
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kina afya, kwa sababu angalia ngoma Enjoy. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anakaa Australia.
Mm.
Akawa anasema Enjoy ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana pia. Kuna baadhi ya watu kule wanaifahamu.
Naifahamu.
Lakini sasa ni ngoma ambayo amefanya na msanii wa nyumbani Tanzania. Umeelewa? Hajafanya na mtu wa nje.
Kwa nje.
Enjoy pia nenda Uganda wapi huko.
Mm.
Watu wana vibe nayo. Ni ngoma kubwa sana.
Ngoma kubwa sana. Mm.
Numbers pia mwaka jana ni ngoma ambayo imetisha sana kwa numbers.
Mm. Mm.
Sasa sio kwamba amefanya na msanii ambaye star sio mkubwa na nini.
Mm.
Kuna ngoma zingine unaweza kufanya na watu wakubwa na bado zisiende vizuri.
Yeah.
Tunawatolea mfano wa Nigeria kwa sababu wamepiga step, wametuzidi kimuziki.
Mm.
Wizkid mbali na ukubwa wake wote, lakini bado anashirikiana na wasanii wa nyumbani Nigeria.
Wasanii wa ndani, yeah. Mm.
Davido the same, Burna Boy the same. Tena Burna anakuja kufanya kazi na wasanii kama Asake ambao ni wapya kwenye muziki, kwa sababu wanafanya vizuri, anampa nafasi, wanashirikiana.
Mm. Wapya. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile unity ambayo tulikuwa tunaiona Nigeria, hapa Tanzania ilikuwa inakosekana kwa sababu yule ambaye tunamuona kama ndo leader wa muziki, yuko pale ametangulia kimafanikio na nini, ambaye ni Diamond, alikuwa haonyeshi hiyo kitu. Sasa hivi kuonyesha yeye, nafikiri kidogo inaanza kuleta ile mantiki ama ku make sense, kwa sababu mtu kama Alikiba amekuwa anafanya, Alikiba ana noma, anafanya na wasanii wengi sana.
Mm. Anafanya sana. Mm.
Harmonize pia naye ameendelea kufanya hivyo.
Mm.
So Diamond naye sasa hivi kuanza kufanya vitu kama hivi, nafikiri kwenye muziki wake hakuna kitu chochote ambacho kinaathirika kiukweli, kwa sababu tayari umeshaona kwenye kazi zote ambazo ameshirikishwa ama amewashirikisha wasanii zimekuwa na impact kubwa.
Mm.
Commando imefanya vizuri, Enjoy imefanya vizuri, Imagine ngoma yake na Chidi ingetoka, najua ingefanya vizuri sana East Africa.
Mm. Imetoka.
Chidi ana mashabiki wengi sana ambao wamemiss.
Yeah.
And angalia Kenya huko watu wanampenda sana na nini. Kuna mtangazaji mmoja akawa ananipigia siku moja wa Kenya anaulizia mambo ya Chidi Benz na Diamond kipindi kile. So yani mpaka mtangazaji anataka apate info za Chidi huku afanye report Kenya.
Yeah.
Nadhani nakupa picha kwamba kuna hiyo demand ya mziki wa Chidi Kenya. Kwa hiyo kama ngoma yake na Chidi ingetoka kipindi kile, I mean ngoma ya Chidi na Diamond ingetoka, ingeenda pia.
Ningeenda sana.
So unaona hizi collab zote anazofanya sio collab ndogo, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mimi kwenye mziki wake hakuna kitu ambacho kinapungua.
Na nafikiri pia hapo umejibu sawa, na nijibu la wale ambao kuna mmoja alisema sasa hivi Simba kashakuwa msanii wa ndani tena. Collab tena na Jay na Blue. Umeelezea vizuri sana hapo kwamba Enjoy kafanya na msanii wa ndani lakini ngoma imeenda sana.
Yeah. Imeondoka.
Tuangalie Jay Melody, ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Na ile ngoma ilivyo kuanzia mdundo mpaka maudhui ya ngoma yanamfaa sana Jay Melody. Yaani amechukua msanii sahihi. Na ndio ambaye pia amefanya ngoma imekuwa tamu wakati anafungua kwenye kuimba. So wale ambao walikuwa nadhani kufanya collab na wasanii wa ndani, amekuwa ni msanii wa ndani, sio hoja ya msingi. Umeona eh? Hoja ni ile kwamba zamani tushakuongea sisi hapa before kwamba kwa nini Simba afanye kazi na wasanii wa hapa ndani. Hivi kwa mfano Simba kamvuta Mario wakafanya collab itakuwaje? Na nasikia wana collab pia.
Na Mario.
Hiyo imezungumzwa sana kwamba kuna collab ipo muda tu. Umeona Simba na Mario. Inakuwaje Simba akiimba na Jay Melody? Watu wanatamani pia collab kuiona hiyo.
Yeah.
Tumeona sasa hivi amemchukua Blue, amemchukua na Jay Melody na ngoma imekuwa ni kali. So hata fanya fanya na kila msanii kwamba collab makolabo makolabo, hapana.
Naye anaangalia wasanii ambao wanawapa nafasi anafanya vizuri pia.
Lakini anaangalia kwamba wakati huu bwana Jay Melody ana upepo wake na uwezo wake wa kuimba katika beat hii, nikifanya naye itaenda. So nafikiri hakuna shida.
Unajua kitu kingine ambacho nakiona hapa kama advantage kwenye industry. Jux alikuwa ni msanii mkubwa sana Tanzania. Lakini East Africa huwezi ukasema alikuwa ni mkubwa kihivyo.
Yeah, kweli.
Wengi labda utakuta kuna muda wa Kenya wanamtania. Kuna mtu mmoja wa Kenya aka comment, ni mchekeshaji mkubwa tu. Akasema huyo Jux sisi tunamuona kama ni mtu mzuri sana wa kuvaa, lakini kwenye muziki hamna kitu.
Mna kitu.
Unanielewa eh? Sasa mtu anatoa comment kwa sababu Jux hajatengeneza zile ngoma kubwa sana ambazo zimefanya vizuri East Africa.
Hawamchukuli serious.
Tanzania tu ndo ameweza kudominate hapa, amekuwa akifanya vizuri kwa miaka mingi.
Ndio.
Lakini kufanya Enjoy tayari imeshampa nafasi Kenya, Uganda.
Nafasi.
Jux leo anaweza akasema anaenda Kenya anafanya show na akapata watu kwa sababu tayari kuna Enjoy ambayo anajua ataitumbuiza na watu wataimba naye tu, au sio?
Yeah.
Jay Melody mbali na kwamba tayari alishafanya vizuri, alishaanza kufanya vizuri Kenya, East Africa walau anafanya vizuri. Kufanya kazi na Diamond inamsogeza sehemu.
Yeah.
So ni kama Diamond kwa sababu yeye tayari ametangulia nchi nyingi, tayari anafanya vizuri.
Ndio.
Mashabiki zake wengi ambao sio wa Tanzania wanavyoona anafanya kazi na msanii wa kutoka hapa nyumbani, tayari kuna ile attention ambayo anaidrive kwenda kwa hawa wasanii. So maana yake ni nini?
Yeah.
Somo hapa linakuja ni kwamba huko mbeleni kama tutaendelea kuwa na utaratibu huu wa wasanii hawa wakubwa kushirikiana na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri hata kama hawajapata nafasi kimataifa na nini, tunaongeza jeshi la wasanii wengine wengi ambao tunasema tunashambulia kimataifa. Sasa hivi tunao wengi.
Na ndio njia nzuri, of course.
Yaani Jay Melody leo anaenda sijui labda huko wapi anajaza show. Kama Mbosso ambapo unaona alikuwa anakwenda huko sijui nchi gani za Afrika huko anajaza show kwa sababu tayari huko WCB na ni Diamond ambaye amempa hao mashabiki, amempa hiyo power ya kufahamika na kuweza kujaza.
Kweli.
So imagine sasa hivi Diamond anaofanya kazi na hawa wasanii, tukawa na hawa wasanii wengi sana wanafanya nchi mbalimbali shows, tunatengeneza jeshi la wasanii wengi sana ambao tutakuwa tunawatumia ama tunasema okay, tunao wanatuwakilisha kama industry na sio tu msanii mmoja.
Yeah, ni kweli, na natamani pia liendelee kwa wasanii wote ambao wana nguvu. Unaangalia potential ya msanii ambaye yupo kwa sasa, mnafanya collab na mnaondoka. So unadhani pengine hatuwezi kuja kuona tena ile bondi ya Mendes na Simba?
Anyway, sijui kiukweli, unajua ni mambo ambayo yapo ndani sana. Wao walianza kufanya kazi pamoja, sasa hata kuachana ni wao, ni maamuzi yao. Kwa hiyo na Diamond haimaanishi kwamba bila Sallam hawezi kuendelea kufanya mambo yake ama Sallam hawezi kuendelea na maisha yake bila Diamond. Imeshaonekana hiyo so far. Diamond anafanya mambo yake sasa hivi. Sijui labda kama vinaendelea chini chini hawataki kuonyesha, lakini why wafanye hivyo? Kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana kabisa Diamond anaenda kwenye interview, Sallam yuko nyuma, anafanya jambo fulani, Sallam yuko nyuma, ana show, Sallam yuko nyuma, lakini sasa hivi haipo, hiyo kitu haipo. So I don't know kiukweli, vyote vile inaweza ikawa, lakini so far mimi nafurahi kwa hiki ninachokiona sasa hivi, kuona kwamba Diamond anafanya kazi na wasanii hapa nyumbani na Inanipa majibu ya kwamba maybe Sallam inawezekana ilikuwa ni sababu, kwa sababu tayari ameshaongea mara kadhaa kwenye interviews,
Yeah. Ndio sababu.
na inakuja kutokea kipindi hiki ambacho jamaa kama hayupo close na Diamond Platnumz. So yeah, it is what it is.
Ndio sababu. Kwa hiyo unasema kuna ile msemo unasema kifo cha panzi furaha ya nani?
Furaha kwa kunguru, vita vya panzi.
Vita vya panzi. Kwa hiyo kwa sababu unajua tayari milango iko wazi, ni rahisi anafikika kirahisi.
Diamond sasa hivi anafikika. Zamani ilikuwa kona kona nyingi sana, lakini sasa hivi anafikika.
Na yeye
Alafu Diamond unajua ni mtu wa watu, hana hiana.
anatamani
Tumesema mara kadhaa hapa kwamba jamaa ni mtu ambaye hata kukutana naye kwenye event huwa hajali ukubwa wa media.
media.
Media yote mwekee mic ataongea. Ila akiwa na Sallam mzee hata sekunde moja upati. Sallam atakuja atamchomoa hapo.
Bana sana kwa ni ngumu yani.
Hakuna staki vitu kama hivyo. Lakini Diamond hana noma, anakubali kuhojiwa na vitu.
Sababu najiuliza kwamba kama pengine wakati wa collab labda msanii anatamani kufanya collab na Simba, lazima upitie kwanza kwa uongozi.
Kona nyingi.
Ukamuone kwanza meneja pale, bwana na ngoma yangu hii vipi collab na Simba?
Mmoja naye anaamua kuminya.
Unajiuliza sasa Mendes unamshawishi vipi?
Kuna mshikaji wangu mmoja huko Marekani. Anyway, sitamtaja hapa kwa sababu najua hakutaka hiki kitu kijulikane. Ameshafanya ngoma na wasanii wakubwa watu hapa Tanzania kina Nandy, Mr Blue nani. So ana ngoma amerekodi na Diamond. Na alilipia.
Kabisa.
No, hakulipia, ilikuwa ni kwamba ana producer wake ambaye ni mshikaji wake yuko UK. So huyo mshikaji ni mshikaji pia wa Diamond. Umeelewa? So Diamond jamaa aliamua kufanya hiyo kitu iwezekane, kwa maana alituma verse za jamaa kwa Mondi. Mondi akasikiliza ngoma, Mondi naye akaweka verse.
Akapenda ngoma.
Alipenda ngoma akaweka verse. Sasa ngoma imeshakamilika, ile kutoka sasa Sallam ndo akawa na
Na we, kweli.
jamaa anaandika Sallam kashindilia dole pale ngoma isitoke. Anaelewa vizuri.
Utagundua basi kuna inaonekana Diamond ana ngoma nyingi sana wasanii.
Na watu yeah.
Yaani nyingi sana. Hata ngoma ya, unajua nimefuatilia kitu kimoja nimegundua ile ngoma ya Jinako na Simba sio iko Komando unajua.
Hii imerudiwa, so ile.
Yani kwamba ile ngoma ishapigwa chini, yani kwamba ile ngoma basi hii nyingine mpya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri labda Mondi aliamua ile ni kama alikuwa na deni.
Sema hata ile unajua tulisikia si kidogo hapa.
Kali.
Kwa sasa isingeweza kufanya vizuri kutokana na muziki wa sasa hivi.
Kali lakini isingeenda kama Komando.
Yeah.
Ndio maana akaona bwana tulifanya collab ambayo naamini G alikuwa anatamani itoke na alikuwa anaiaminia sana Jinako, unajua ila haikutoka. Ndio maana akaamua kumbless na hii sasa Komando, na imetembea kweli kweli yani.
Yeah. Anyway, tuambie una mtazamo gani? Unawaza kama ambavyo tumezungumza ama kama ambavyo watu wanaweza kufikiria kuwa uwepo wa Sallam sasa hivi kuonekana kama upo ama haupo WCB, especially kwa Diamond, ni kama umetoa mwanya kwa Diamond kufanya kazi zaidi na wasanii wengine hapa ndani, kuonyesha kushirikiana nao, lakini pia kutokea kwenye matukio ya watu wengine ambayo sio hata ya WCB. Unaonaje kwako hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Tukutane tena next time, au sio bwana?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.